Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu wiki hii mpya kabisa. Siku ni ya Jumatatu, tarehe ni 5 mwezi ni wa Februari mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele. Naam, siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa pili kulikuweko na vurugu upande wa Kakamega County, mahala ambapo Bwana William Samoei Arap Ruto alikuwa ameweza kujiunga na viongozi kama vile Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Francis Atwoli na pamoja na viongozi wengine kwenye hafla ya kikanisa upande ule mahala ambapo walikuwa wanaabudu. Sasa vurugu hii, mtazamaji wangu, iliweza kutokea kutoka kwa kijana mmoja ambaye alikuwa anataka attention, umakini wa Bwana William Samoei Arap Ruto. Maybe kuna kitu ambacho kilikuwa kinamkwaza. Maybe yule kijana alikuwa anajitafutia kazi na hivyo basi alikuwa anataka umakini wa rais aweze kumshughulikia lile swala. Kipindi ambapo yule kijana aliweza kuchomoka ndani ya umati akiwa amebeba bango, maybe lile bango lilikuwa linasomeka kwamba anataka aweze kutekelezewa kitu fulani. Tuliweza kuona maafisa wa polisi Presidential Security wakimmishandle yule mvulana, licha kwamba Rais William Ruto aliweza kuagiza kwamba yule kijana aweze kuachiliwa aketi pale alafu aweze kumuona baadaye. Tuliweza kuona wale maafisa wa polisi wakimfanyia vibaya up to an extent, wengine wanambeba juu hobela hobela, wengine wanaanguka chini, mtazamaji wangu. Alafu kuna kijana mwingine vile vile aliweza kuchomoka kutoka ndani ya kibanda, yeye akijaribu kumsikiliza Rais William Ruto baada ya ile presidential team, security team kutomsikiliza Bwana Rais William Ruto. Yule kijana alikuwa anajaribu kuweza kuambia kwamba rais amesema kwamba mumweke pale, atakuja kumuona baadaye, lakini wale maafisa wa polisi hawakusikia. Baadaye walikuja wakamweka yule kijana kule pembeni. Hatujui kama aliweza kupatana na rais, lakini hiyo ilikuwa tu ni kumweka pale, hawangeweza kupatana. Kama wangepatana angesolve ile issue ambayo yule kijana alikuwa nayo pale pale. Baadaye tukaje tukaona kwamba wale presidential security team waliweza vile vile kummishandle yule kijana ambaye alikuwa amevaa shati jeupe akijaribu kuwapea maagizo hawa security, naye aliweza kukua mishandled kwa sababu inaonekana kwamba ile security ya Rais William Ruto haikuweza kufurahia jinsi ambavyo naye aliweza kuingilia kati. Unaniona mtazamaji wangu? Sasa unajua kipindi ambapo mtu anachomoka all of a sudden na kuweza kunyoosha bango juu akiwa anataka umakini wa rais, attention ya rais, inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua, na hivyo basi aliona kwamba ile ni opportunity nzuri ya lile jambo kuweza kushughulikiwa papo hapo. Lakini hii Kenya yetu, I'm very sure yule kijana hakuweza kupatana na President William Samoei Arap Ruto ili matatizo yake yakuwe solved.
Wacha nimalize hapo na niwaulize, ngoja tu kidogo. Haya, sawa, aketi hapa, weka yeye hapo. No, wewe mlete hapa, wewe lete yeye hapa, wewe ya mlete hapa, aketi hapo, enda keti hapo, ketishe pale, tamuongelesha baadaye. Very good, asante sana. So mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi yote ambayo imebaki nimepata bunge letu ili tuweze kuendesha transformation ya Kenya. Tunahitaji sheria zipitishwe bunge. Tumepitisha sheria ya mambo ya afya, Tumepitisha sheria ya mambo ya sukari, tumepitisha sheria ya mambo ya housing, na huyu ndugu yangu Moses Wetangula amenisaidia hiyo kazi. Tafadhali tumpigie makofi huyu Moses Wetangula jameni. Vile vile ndugu yangu Musalia Mudavadi katika mambo ya diplomasia, we all agree we have the best diplomat in Musalia Mudavadi, kwa sababu ya kazi yake anafanya.
I think mtazamaji wangu umekwisha ona jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Sasa swali ambalo hata mimi najiuliza, je, huyu kijana aliweza kusaidika? Kwa sababu kama hii Presidential Security Team ilikuwa inapuuza kumsikiliza Rais William Ruto, how sure are you wangemruhusu aweze kupatana na rais, aweze kumweleza matatizo yake? Kabla tujaweza kuangalia kwa undani maybe yale ambayo kijana huyu alikuwa anataka kumwambia Bwana William Samoei Arap Ruto, tafadhali kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako 1, 2, 3 hivi ukapige subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili familia yetu ya Kenyan Media izidi kugrow. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, kulike video pamoja na kushare. Karibu tuweze kusonga mbele. Umeweza kuona jinsi ambavyo huyu kijana amekuwa mishandled. Hii ni ishara kwamba huyu kijana hakuweza kufanya nini? Hakuweza kupata umakini ule wa rais ambao alikuwa anataka. Ukikuja mtazamaji wangu kuona kijana ameweza kujitolea kwenda ku disrupt speech ya rais wa taifa, hivyo kuna kitu ambacho kinamkwaza. Kuna matatizo ambayo maybe yanamkwaza. Unaweza pata kwamba huyu kijana ameweza kusomea taabu. Kuna wale watu ambao mtazamaji wangu unaelewa kwamba walikuwa wanasaidiwa na community. Wengine wetu tumesaidiwa na community. Unapata kwamba mtu fulani anachangisha kama ni 2000, tunachukuliwa day school, kama ni 1000 mwingine anatoa mahindi ili tusije tukafukuzwa kutoka kwa shule. Maybe huyu kijana amesoma kuanzia sekondari kwa taabu, university kitabu. So alikuwa anataka aweze kupata attention ya rais apate kazi. Unanielewa mtazamaji wangu? Lakini kulingana na jinsi ambavyo Bwana William Samoei Arap Ruto alivyo, inaonekana kwamba huyu kijana hakuweza kusaidika. Kwa sababu take an example, kama angekuwa ni rais wa kusaidia, angekatisha ile nini yake papo hapo, angekatisha speech yake papo hapo, aweze kuchukua lile bango lenye yule kijana alikuwa nalo, alisome, asikilize matatizo yake. Kipindi ambapo atasikiliza matatizo yake, amwambie hili nitaweza, hili sitaweza. Lakini sasa kumwambia kwamba mweke kule pembeni, mweke kule nyuma ya tent, tutaongea naye, ni ishara kwamba hataki kumsikiliza. Umeweza kuona jinsi ambavyo huyo kijana mwenzake alikuwa na furuto kuelekea nyuma ya tent. Uko sure ni kitu gani ambacho kiliendelea kule nyuma? Kuchunwa chunwa, kupigwa pigwa makonzi. Uko sure hawa waliweza kupatana na rais? And that's why I remember John Pombe Magufuli wa Tanzania, na Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake palipo na wema. Kwa sababu mtazamaji wangu, John Pombe Magufuli alikuwa ni rais ambaye ni mwelewa. Once umejitokeza tu hivi na tatizo, alikuwa anaacha kile ambacho alikuwa anakifanya, anaamua kushughulikia tatizo hilo hilo hapo. Kama ingekuwa Ruto ndiye Magufuli, angeacha ile speech yake ya uongo kuweza kuambia watu tumetenga, tumeweka, tumegawa madawa, tumeweza kuwatengea hewa ya kupumua, alafu aweze kushughulikia yale maslahi ya ule kijana kwanza. Like an example, mtazamaji wangu, there was a time nimeweza kumkumbuka John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu aweze kumlaza palipo na wema. There was a time aliweza kuelekea ni Mikumi ama ni wapi? Unajua watu ambao tuko Tanzania, unapata kwamba kuna vijiji ambavyo hatuelewi vizuri. So Huyu Pombe Magufuli kipindi ambapo aliweza kuelekea Mikumi, akapata kwamba wananchi wanamwambia yale matatizo ambayo wanakumbana nayo, matatizo ya maji. Kipindi ambapo aliweza kumweleza matatizo ya maji, kuna mkandarasi ambaye aliweza kupewa kazi aweze kufanya kuchimbua maji, akatokomea na pesa. Yule rais alipoweza kuambiwa yale matatizo, hakungoja eti kwamba afike State House ya Tanzania aende kushughulikia yale mambo. Hapana, aliyashughulikia papo hapo na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wameweza kuridhika. Come to Kenya, unainua shida zako. Kipindi ambapo unainua shida zako unaambia muweke kule nyuma ya tent. Kule nyuma ya tent alienda kufanyiwa nini? Ni kuchunwa chunwa, kufinywa. I'm very sure penye huyu kijana yupo sasa hivi anaendelea kusugua na kutibu maumivu ambayo aliweza kupewa.
Unajua mengine tunaweza tukayafanya hapa hapa. Halo, Profesa Mkumbo. Marahaba, ujambo? Niko kwenye kijiji hapa kinaitwa Idodi. Kijiji gani? Kidodi. Niko kwenye kijiji cha Kidodi, jirani na Mikumi. Wana mradi wa maji. Kandarasi alipewa fedha, ameshakula milioni 800, lakini maji hayatoki. Sasa mimi nataka jibu la haraka, na huyo kandarasi umtafute, akiwezekana shika weka ndani, kama anaweza aje arudi kwenye mradi wake ashughulikie maji. Na wewe na kuagiza katibu mkuu uje hapa kwenye hii eneo la Idodi, Kidodi pamoja na Mikumi ufuatilie huu mradi wa maji. Utakuja lini? Kesho utakuwa hapa. Haya, mwenye atakuja hapa leo au kesho, ili kusudi mradi huu akaukague vizuri, atachukua hatua. Ndio maana nimeamua nisimame hapa, tunamaliza yote kwa pamoja, kwa sababu ningepitiliza hili swala lisingeshughulikiwa. Zege hailali.
Umeweza kujionea mtazamaji wangu, huyu ni rais hayati Mzee John Pombe Magufuli wa Tanzania. So taifa letu la Kenya lingekuwa na rais kama wa Tanzania John Pombe Magufuli, matatizo huyu kijana yangeshughulikiwa papo hapo. Lakini kutokana na kwamba tuko na rais ambaye ni mpuuza, haya matatizo yake hayataweza kushughulikiwa. Kipindi ambapo anasema eti kwamba mweke kuelekea kule nyuma, ni ishara kwamba aliwaambia nenda mkamchune. Of course, mimi Mr. Eagle 8 naelewa vizuri kabisa kwamba security ya president it matters a lot. Sijakataa hilo. Hata Raila sasa hivi akuwe president, mtazamaji wangu, hawezi akakaa Raila huyu mwenye tunamjua. Yeye atajaribu kuongea venye anajua, lakini ile security team ndio inaamua. Umeweza kuona hata wale security hawakuwa wanasikiliza Bwana Ruto. Lakini hawa security huo, unajua mtazamaji wangu, wana act very fast kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa rais uko sawa. Yule kijana alikuwa na silaha gani? Hata wewe jinsi ambavyo uliweza kumuona alikuwa amevaa t-shirt. Sasa alikuwa na threat gani? Alikuwa na threat tissue gani kuelekea kwa rais? Wangemwangalia tu hivyo wamkague kague, waona hana shida, alafu wamweke pale mbele amsikilize. Hatujakataa security ya president, it matters a lot, but kumaanisha security ya John Pombe Magufuli haikukuwa ina matter a lot. Ama tumefika hapa nchini kipindi cha kura, ndio mama mboga, ndio kijana wa bodaboda, maoni yake yanachukuliwa kiundani. Ikifika ushaingia kwenye kiti cha urais, unakuta kwamba yule kijana wa bodaboda, yule mama mboga anapuuzwa. What is your take, mtazamaji wangu, kutoka kwa hii kukurukakara? Bwana Ruto angekuwa rais wa Tanzania yule hayati Pombe Magufuli, yale matatizo yangekuwa solved papo hapo. Yule kijana angeulizwa tatizo lako ni nini? Maybe ni unemployment. Wakikuta kwamba yuko na makaratasi mazuri apewe kazi, kwa sababu ile ni njia moja ya kujipigania, maybe apate kazi. Maybe kuna kitu ambacho hakimpendezi. Maybe yule kijana alikuwa na ujumbe muhimu, wangemsikiliza. That is a sign of good leader. Lakini sasa ukikuwa Mtu ambaye ni dikteta wanasema weka yeye kwenda huko nyuma. Hatujui ni kipi ambacho kiliendelea huko nyuma. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hili? Wewe unawapongeza our security team kwa kuweza kummishandle huyu kijana pamoja na kijana mwenzake, ama wewe unasema kwamba rais angekuwa kama rais wa Tanzania hayati Mzee John Pombe Magufuli, aweze kusikiliza kwanza matatizo yenye wananchi ama huyu kijana alikuwa nayo, kisha aweze kuendelea na uongo wake kuelekea mbele. Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Bye bye.